9. Upendo kwa ulimwengu wote. Oktoba 24. Mhindi mmoja alimwambia Abdu'l-Baha, lengo langu katika maisha yangu ni kuhubiri kwa juhudi kadiri nitakavyoweza ujumbe wa Krishna kwa ulimwengu. Abdu'l-Baha alisema, ujumbe wa Krishna ni ujumbe wa upendo. Mitume wote wa Mungu wameleta ujumbe wa upendo. Hakuna aliyepata kufikiri kwamba vita na chuki ni vizuri. Kila mmoja anakubali kwamba upendo na wema ni vitu vizuri kabisa. Upendo hudhihirisha uhalisi wake katika vitendo na si kwa maneno tu ambayo pekee hayana matokeo yoyote. Ili upendo uweze kuonyesha nguvu zake, lazima pawepo na lengo, chombo na madhumuni. Kuna njia nyingi za kuelezea kanuni ya upendo. Kuna upendo kwa familia, kwa nchi, kwa ukoo, kwa taifa, kuna shauku ya kisiasa, pia kuna upendo kwa jamii yenye shauku katika huduma. Hizi zote ni njia na namna za kuonyesha nguvu za upendo. Bila njia kama hizo, upendo usingeonekana, usingesikika, usingehisika, kwa pamoja usingeelezeka, usingedhihirika. Maji huonyesha nguvu zake kwa njia nyingi, katika kuzima kiu, kusababisha mbegu kukua. NK. Makaa ya mawe huonyesha moja ya nguvu zake kwa mwanga wa gesi, ambapo mojawapo ya nguvu za umeme huonekana katika mwanga wa umeme. Ingekuwa hakuna gesi au nguvu za umeme, nyakati za usiku za ulimwengu zingekuwa giza. Kwa hivyo, ni lazima pawepo chombo, lengo kwa ajili ya udhihirisho wa upendo, kusudi na namna fulani ya kuelezea. Lazima tutafute njia ya kueneza upendo kwa watoto wa wanadamu. Upendo hauna kizuizi, hauna mwisho wala kikomo. Vitu vya kidunia vina mipaka, vimezuiwa, vina mwisho. Hamuwezi kuelezea sawasawa upendo usio na mwisho kwa njia zilizo na mipaka. Upendo halisi unahitaji chombo kisicho na ubinafsi na huru kabisa kutokana na minyororo ya aina yoyote. Upendo kwa familia una mipaka, mshikamano wa uhusiano wa damu si wenye nguvu hasa. Mara nyingi watu wa familia moja huhitilafiana na pengine hata kuchukiana. Upendo kwa nchi una mwisho. Upendo wa nchi ya mtu humfanya azichukie zingine zote, si upendo kamili. Ndugu pia hawawezi kuepukana na mizozo miongoni mwao wenyewe. Upendo wa watu wa aina moja una mipaka, kuna muungano kidogo tu hapa, lakini huo hautoshi. Upendo lazima uwe huru kutokana na mipaka. Kupenda aina yetu wenyewe kunaweza kumaanisha chuki kwa aina zingine zote, na hata watu wa aina moja hutokea wakachukiana. Upendo wa kisiasa pia umeshikamana na chuki baina ya chama kimoja na kingine. Upendo huu una mipaka sana na usio na hakika. Upendo wa jamii yenye shauku katika huduma pia ni wenye kubadilika badilika. Mara nyingi hutokea mashindano ambayo husababisha wivu, na baada ya muda mrefu, chuki huchukua mahala pa upendo. Miaka michache iliyopita, Uturuki na Italia walikuwa na maelewano ya kirafiki ya kisiasa, hivi sasa wapo vitani. Vifungo vyote hivi vya upendo si kamili. Ni dhahiri kuwa vifungo vyenye mipaka vya kidunia havitoshi kuelezea sawasawa upendo wa ulimwengu wote.
Upendo mkuu usio na ubinafsi kwa wanadamu hauzuiwi na chochote cha vifungo hivi visivyo kamili na nusu vyenye ubinafsi. Huu ndio upendo kamili uwezekanao kwa wanadamu wote na unaweza tu kupatikana kwa nguvu ya Roho Takatifu. Hakuna nguvu ya kiulimwengu inayoweza kutimiza upendo wa ulimwengu wote. Acha wote waungane katika nguvu hii takatifu ya upendo. Acha wajitahidi kukua kwa mwanga wa jua la ukweli na kuakisi upendo huu ung'aao kwa watu wote. Mioyo yao iungane mno ili kwamba waweze kuishi daima katika mwanga wa upendo usio na mipaka. Kumbukeni maneno haya niwaambiayo katika muda huu mfupi nikiwa miongoni mwenu hapa Paris. Ninawasihi kwa kweli, msiache mioyo yenu ifungwe kwa tamaa ya mambo ya dunia hii. Nawaagiza msilale kwa kuridhika katika vitanda vya uzembe, wafungwa wa vitu vya kidunia, bali muinuke na kujikomboa kutoka minyororo yake. Muumbo wa mnyama ni mateka kwa vitu vya ulimwengu. Mungu amewapa uhuru wanadamu. Mnyama hawezi kuepuka sheria ya asili ambapo mwanadamu anaweza kuimiliki, kwani yeye, akiwa ni sehemu ya muumbo, anaweza kuinuka juu yake. Nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa zinaangazia akili ya mwanadamu, zimemwezesha kugundua njia za kuzielekeza sheria za asili kulingana na matakwa yake. Anaruka hewani, anaelea baharini na hata kutembea chini ya maji. Haya yote huthibitisha jinsi akili ya mwanadamu ilivyowezeshwa kumweka huru kutokana na mipaka ya asili na kutatua mengi ya mafumbo yake. Mwanadamu, kwa kiasi fulani, amevunja minyororo ya mambo ya ulimwengu. Roho Mtakatifu atampa binadamu nguvu kuu zaidi kuliko hizi, ikiwa tu atajishughulisha na mambo ya kiroho na kufanya juhudi kuelekeza moyo wake kwenye upendo mtukufu usio na mwisho. Unapompenda mtu wa familia yako au ndugu yako, acha kumpenda huko kuwe na miale ya upendo usio na mwisho. Penda katika Mungu na kwa ajili ya Mungu. Popote ukutapo sifa za Mungu, mpende mtu huyo, awe ni wa familia yako au nyingine. Eneza mwanga wa upendo usio na kikomo kwa kila mwanadamu unayekutana naye, awe wa nchi yako, kabila lako, chama chako cha siasa au wa taifa lingine lolote, rangi au mawazo tofauti ya kisiasa. Mungu atakusaidia ufanyapo kazi hii ya kuwaunganisha watu mbalimbali wa dunia chini ya kivuli cha hema la umoja madhubuti. Mtakuwa watumishi wa Mungu mnaokaa karibu naye, wasaidizi wake watakatifu katika huduma, mkiwatumikia wanadamu wote. Kila mwanadamu. Msisahau hili kamwe. Msiseme yeye ni Mwitalia au Mfaransa au Mwamerika au Mwingereza. Kumbukeni tu kuwa yeye ni mwana wa Mungu, mtumishi wa aliye juu kabisa, mwanadamu. Nyote ni wanadamu. Sahauni utaifa, wote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Msikumbuke upungufu wenu wenyewe, msaada wa Mungu utawafikia. Jisahauni nafsi zenu. Msaada wa Mungu kwa hakika utakuja. Unapoomba huruma ya Mungu ukingoja ikuimarishe, nguvu zako zitazidi mara 10.
Nitazameni, mimi ni dhaifu sana, lakini nimebarikiwa nguvu na uwezo wa kufika miongoni mwenu, mtumishi mnyonge wa Mungu, ambaye amewezeshwa kuwafikishieni ujumbe huu. Sitakuwa pamoja nanyi kwa muda mrefu. Haifai kwa mtu kujifikiria udhaifu wake, ni uwezo wa upendo wa Roho Mtakatifu ambao hutoa nguvu kufundisha. Fikira za udhaifu wetu wenyewe zingeweza tu kuleta kukata tamaa. Lazima tuangalie juu zaidi kuliko mawazo yote ya kidunia, kujitenga wenyewe kutokana na mawazo ya kidunia, tukitamani mambo ya kiroho, tukikazia macho yetu juu ya rehema nyingi ya milele ya Mwenye Nguvu Zote, ambaye atazijaza roho zetu kwa furaha ya huduma ya shangwe kwa amri yake, pendaneni.